Maombi yameenda vizuri kwa kweli, kama ambavyo umeona, tumeanza saa 4 asubuhi, tumemaliza sasa hivi saa 3 usiku. Na majibizano ya kisheria yalikuwa magumu kama ambavyo umeona na makali. Imedhihirisha moja, kwanza kwamba maombi haya sio ya hovyo, sio frivolous, sio hayana maana kama ambavyo wamesema mawakili wa serikali. Imeonyesha dhahiri kwamba maombi haya yana umuhimu mkubwa. Ndio maana wameleta mawakili 15 wa serikali pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kuja kudhibitisha hilo wanaolisema kwamba maombi haya ni frivolous, ya hovyo, lakini wamechukua saa zaidi ya 6 kudhibitisha hilo, na kwa hivyo inaonyesha kwa kweli kesi hii ni muhimu, ina umuhimu wa kipekee, kwanza wa kisheria, lakini vile vile wa mustakabali mzima wa nchi hii. Inaonyesha tulikuwa tunataka mahakama itueleze kama ni sahihi kwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akashambuliwa mchana kweupe, alafu analazwa hospitali, alafu hapewi huduma ya matibabu, alafu anaondolewa ubunge kwa hoja kwamba hayupo bungeni na hatujui alipo. Alafu hilo lipite tu kwamba sasa hivi unaangalia huyo mbunge mteule ambaye ameteuliwa, fate au hatima ya huyu ambaye anadai mimi nimevuliwa ubunge kinyume na taratibu, sijapewa haki za kusikilizwa. Wengi wetu ambao tumelelewa kidini tunajua misahafu, Biblia pamoja na Kurani. Hata Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwanzo, kabla hajamfukuza Adam na Hawa bustanini, na Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kwamba hawa walishafanya makosa, lakini walimuuliza, wewe Adam uko wapi? Umefanya nini? Alimpa nafasi ya kujieleza. Alimpa nafasi vile vile na Hawa, kwa nini amekula hilo tunda la mti wa kati, alafu akamlisha na mume wake. Walipewa nafasi ya kusikilizwa kabla hawajatolewa kwenye bustani ya Eden. Sasa Mheshimiwa Tundu kafukuzwa bungeni bila kupewa hiyo nafasi. Sasa ndio maana ya msingi wa nini wa maombi haya. Je, ni sahihi kwa spika kumvua mbunge ambaye amechaguliwa na maelfu ya wapiga kura? Kule Singida amechaguliwa na wapiga kura zaidi ya 18,000, kwamba anaweza kutolewa, anaweza kuvuliwa ubunge wake na spika, alafu spika anasema mimi sijatoa amri yoyote, mimi sijafanya uamuzi wote, lakini hicho ambacho amekifanya ndicho ambacho kimemtoa huyu mbunge. Ndio maana anazungumzia habari ya kwamba kiti kiko wazi. Sasa tumesikilizwa, kwa hiyo naamini jaji amesikiliza pande zote. Kwa hivyo tusubiri hiyo Jumanne huo uamuzi ambao atakuja kutoa, kama hizo pingamizi 9 ambazo wamezileta leo zina mantiki au hapana. Kama atasema kwamba zina mantiki, atatoa maelekezo kwamba inakuwaje. Kama kutakuwa hazina mantiki, vile vile atatoa nini maelekezo, tunakwenda mbele kwa namna gani. Kwa hivyo nashukuru mko mpaka sasa hivi mkifuatilia jambo hili. Maana yake ni kwamba kweli kesi hii ina umuhimu wa kipekee kwa kweli, ni historical. Kwa hivyo Jumatatu tuwepo. Ni kwa vile mko hapa, nipende vile vile kutoa taarifa. Nimesikia Bwana Tundu akisema kwamba atarudi hiyo tarehe aliyoisema. Sasa amenielekeza kwamba atakuja kutoa taarifa yeye mwenyewe juu ya hiyo taarifa, juu ya hiyo tarehe ambayo alisema kwamba atakuja.
Je, imebaki tarehe hiyo hiyo au tarehe imesogea mbele? Nipenda niliseme hili kwa sababu ndio vile vile mngependa kujua. Atasema mwenyewe kwamba namna gani. Maombi yameenda vizuri kwa kweli, kama ambavyo umeona tumeanza saa 4 asubuhi, tumemaliza sasa hivi saa 3 usiku. Na